Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sababu ule mfumo wa 5G umewafikia sasa hivi Wasukuma, na sasa ule mfumo umefika pale Mwanza na umewakuta Copco ambao leo walikuwa na mchezo ya Young Africans katika dimba la KMC Complex, ikiwa ni mashindano ya CRDB Bank Federation Cup ambapo wananchi Young Africans wameweza kutinga katika hatua ya raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup, ambapo leo wameinyuka Copco magoli 5-0. Copco ni kutoka pale mkoani Mwanza, ambapo wananchi Young Africans goli la kwanza likafungwa na Shehan dakika 35 ya mchezo, goli la pili likafungwa na Prince Mpumelelo Dube dakika 57 ya mchezo, goli la tatu likafungwa na Maxi Mpia Nzengeli kwa mkwaju wa penalty, goli la nne likafungwa na Duke Abuya dakika ya 77 ya mchezo, lakini goli la tano na Mudathir Yahya Abbas dakika 84 ya mchezo, na kuwafanya wananchi Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli 5 kwa mtungi. Lakini nikukumbushe kikosi cha wananchi Young Africans ambacho kimeanza katika mchezo wa siku hii leo. Alikuwepo Abu Twalibu Msheri golini, mbili alikuwepo Israel Patrick Mwenda, tatu alikuwepo Nixon Kibabage, nne alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto team captain, tano alikuwepo Jonas Gerard Mkude, sita alikuwepo Sure Boy, saba alikuwepo Faridi Musa Malik, nane alikuwepo Duke Abuya, tisa alikuwepo Prince Mpumelelo Dube, 10 alikuwepo Stefan Aziki, 11 alikuwepo Shehan Amisi. Kikosi cha mwalimu Sead Ramovic kwa upande wa wananchi Young Africans, kile ambacho leo kimeanza katika mchezo wa siku ya hii leo ambacho kimeweza kuwanyuka Copco magoli 5 kwa mtungi ama magoli 5-0, na baadhi ya watu wakasema kwamba ni timu dhaifu kutoka pale Championship, kwa hiyo imeweza kunyukwa kichapo hicho, na watu wakakumbuka wakarejelea kabisa kwamba hiki ambacho amekifanya Young Africans sio kigeni, kwa maana kuna baadhi ya timu ambazo ziko ligi kuu zimekumbana na hiki, wakiwemo Simba, lakini pia wakiwemo JKT Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zimekupita kwenye 5G ya Young Africans, lakini hakuwa mwalimu Sead Ramovic, lakini ilikuwa ni mwalimu Miguel Angel Gamondi, lakini waliweza kunyukwa 5G. Kwa hiyo kwa wananchi Young Africans, kwa kile ambacho wamekifanya ni kama muendelezo tu wa kile ambacho wanakifanyaga mara kadhaa ama wanakifanyaga misimu ya nyuma, kinaendelea kujirudia, lakini pia kinaendelea kutokea wakiwa ni wananchi Young Africans. Weka maoni yako hapo. 5G ambayo wametoa wananchi Young Africans leo kwenye mchezo dhidi ya Copco inatoa tafsiri gani kwenye ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.